Naitwa Isa Kisinga Mwakyusa, ni Mtanzania, ni mkurugenzi wa kampuni ya Mambi Agro yenye makao makuu Mbeya, Uyole Nsalaga. Kampuni inatengeneza mbolea asili kwa sababu tupo kwenye changamoto za mabadiliko ya tabia ya nchi. Kwa hiyo niliona ni vema mimi nibuni kitu ambacho kinaweza kikamsaidia Mtanzania, kwa sababu lazima tuanze na Mtanzania, kwa sababu mimi ni Mtanzania. Kwa hiyo mipango yangu hiyo mimi ilianza mwaka 1900, no, ilianza mwaka 2017. Mwaka 2017 nikaendelea, lakini kufika mwaka 2020 nilikuwa sasa nimefanikisha. Ikabidi sasa nianze kufuata taratibu za kiserikali. Kwa mfano sisi tunao, kwa sababu zenyewe ni kutunza mazingira, sio kuharibu mazingira. Kwa hiyo nilichokifanya kuanzia mwaka 2020 baada ya kutengeneza mbolea, ikabidi nianze kufanya kazi ya kwanza kuwatafuta wakulima sehemu mbalimbali. Nikawapa zile mbolea kusudi nisikilize wao wanasemaje kwenye mashamba yao tofauti tofauti. Kwa nilichokifanya pale baada ya kumaliza, nikasikia sauti kwa ujumla wakulima wanasema, bwana, hiyo mbolea inatufaa, twende mashambani ukaangalie. Kwa nikaanza kufanya kazi ya kwanza kupitia yale mashamba. Kwa mfano Kyela, nilienda Tukuyu, Ileje, Sumbawanga huko, Mbarali, na hivi sasa hivi nipo Njombe. Na hiki kikao tu nilikuwa na safari, nilikuwa naenda huko Lupembe, lakini bahati nzuri nikapata mwaliko kwamba nawe natakiwa uhudhurie, nikaona ni vema na mimi niwepo. Kwa hiyo nilichokifanya sasa mwaka 2020 ilibidi sasa nifuate taratibu za kiserikali. Nikaanza kupata mwongozo. Kikawaida hizi mbolea za asili huwa tunapeleka SUA Morogoro. Kwa hiyo nikapeleka sample SUA, nikapeleka sample TFRA makao makuu Dar es Salaam. SUA wakazipitia na walizikubali, wakaniruhusu, wakanipa vile zile, wakaniambia nifuate taratibu zile ambazo zipo kisheria. Nikafata, nikaenda baada ya kutoa SUA nikaenda Dar es Salaam. Dar es Salaam na wao TFRA wana tabia ya kujiridhisha pia, kwa kuwa walikuwa na sample na wao wakapeleka kwenye maabara. Tunataka turudishe ardhi kwenye ule ubora wake, mtu aweze kulima bila kutumia kitu chochote. Na namshukuru Mungu kwa sababu ninahudhuria vikao mbalimbali kwa kupitia hawa nani wananiita. Morogoro nimeenda mara mbili kwenye vile vikao vya watafiti, mimi huwa wananiita. Hii hapa haijaisha hata miezi miwili nilikuwa Dodoma, niliitwa Nyanda za Juu Kusini, nilitoka peke yangu nikaitwa Dodoma, tukaenda kuelezea changamoto tunazozipata kama sisi. Skimu nyingi wamepewa mbolea yangu kwamba kwa kila heka watumie mbolea zingine, ila robo watumie mbolea ya asili inayotengenezwa na kampuni ya Mambi Agro. Ituwezeshe sana, kwa sababu sasa hivi serikali imeshawekeza kwenye chemical. Kwa maana hiyo imetoa ruzuku kwenye chemical, lakini sasa bado imesahau huku kwenye asili yenye tija. Sisi wajasiriamali wazawa inatakiwa nako iangalie tena kwa jicho lingine kwamba sasa kuna uwezekano hawa wanaozalisha mbolea asili wazawa hawa inatakiwa sasa hawa nao tuwabebe kesho na kesho kutwa, kwa sababu tupo kwenye wakati mgumu sana. Hivi vitu vinavyotoka kwa watu ambao ni wengine ipo siku tutakwama, watasema sasa hatuna sasa. Huoni kama nchi inaweza kaingia kwenye janga kubwa sana. Kwa hiyo tuanze kwanza na sisi wa ndani. Kwa hiyo tunaiomba serikali, kama mimi Mambi Agro naiomba serikali ituwezeshe na sisi wabunifu, kwa sababu ni ubunifu kutengeneza kitu kikaleta tija, afu kinafanya mashindano na kitu ambacho ni labda ni cha na ni chemical, ujue sasa ni ubunifu hali ya juu sana. Kulima wana hela, tukipata njia gani ya kuwafyonza zaidi. Kwa wanatupa kitu chenye nguvu ndogo, hakiwezi kufika Malengo. Sasa mimi mbolea yangu kuna baadhi ya maeneo kama mashamba ambayo hayajaathirika sana, ukishapandia ina uwezo wa kutoa mwindi chini mpaka juu, ina uwezo wa kutoa mpunga chini. Kwa mfano kwenye mpunga nachanganya na mbegu, nikishachanganya na mbegu naweka kwenye kitaru, nikitoa kwenye kitaru unaenda unatoa mbegu ya mpunga kwenye kitaru, naenda kupanda kule, hutumii mbolea yote na unashindana na mtu aliyeweka mifuko ya mbolea. Kwa pale nimeweka teknolojia hali ya juu sana, na malighafi zinapatikana nazitoa ziwani, ziwa Nyasa.
Kumbusha namba zako za simu.
Sifuri ya Voda au mitandao mingine 0756 74 66 51.
Yoyote ile. Yeyote ile. Unaitwa nani?
Naitwa Mambi.
Majina mawili.
Mambi Agro.
Majina yako.
Majina halisi naitwa Isa Mambi Mwakyusa. Kulima wana hela, tupate njia gani ya kuwafyonza zaidi. Kwa wanatupa kitu chenye nguvu ndogo akiwezi kufika malengo. Sasa mimi mbolea yangu kuna baadhi ya maeneo kama mashamba ambayo hayajaathirika sana, ukishapandia ina uwezo wa kutoa mwindi chini mpaka juu, ina uwezo wa kutoa mpunga chini. Kwa mfano kwenye mpunga nachanganya na mbegu, nikishachanganya na mbegu naweka kwenye kitaru, nikitoa kwenye kitaru unaenda unatoa mbegu ya mpunga kwenye kitaru, naenda kupanda kule, hutumii mbolea yote na unashindana na mtu aliyeweka mifuko ya mbolea. Kwa pale nimeweka teknolojia hali ya juu sana, na malighafi zinapatikana nazitoa ziwani, ziwa Nyasa.
Kumbusha namba zako za simu.
Sifuri ya Voda au mitandao mingine 0756 74 66 51.
Yoyote ile. Yeyote ile. Unaitwa nani?
Naitwa Mambi.
Majina mawili.
Mambi Agro.
Majina yako.
Majina halisi naitwa Isa Mambi Mwakyusa.